Ofisi yetu ama wawakilishi wetu wa Laikipia County, ofisi ya KWS, NRT, LAMP na waheshimiwa wetu MCAs pamoja na managers wa conservancies na chairman, akina mama, hamjamboni? Akina mama oye! Akina mama oye! Nataka kusikia sauti ya akina mama. Wacha niwashukuru sana nikisema ya kwamba kwa majina ninaitwa Nancy Tausi, Vice Chair Ilngwesi Conservancy. Kwa hivyo langu ni kushukuru kila mmoja wetu kwa vile tumeweza kufika hapa leo. Hakika ni kitu ya muhimu na ni kitu ya maana sana kuja kutambua akina mama wetu siku ya leo wakati wamemaliza masomo yao. Nataka kushukuru ofisi ya NRT kwa kuwa wameweza kutuleta mbali ama kutupeleka mbali sana. Niko na haki kwa sababu ya kuwapatia wasichana wetu ambayo ni Beatrice na Kari ambayo tumemuita Ntito nayo. Kama sio wao, jamini, sijui kama tungeinuka hivi. Hebu tuwapigieni makofi. Wameweza kutupeleka mbali sana sana. Wakati tulianza land training, hata hatukuwa tunaelewa NRT ni nani ama NRT ni mnamo gani, na hapo ndio tuliweza kujua hapo 2019 NRT si ati ni shirika, hata kama ni shirika, lakini ni shirika ambayo ni mimi na wewe. Kwa hivyo ukipiga NRT ujue unajipiga wewe mwenyewe. Tujipiga makofi kabisa. Kwa hivyo ukisikia mtu anakuambia NRT, NRT, NRT sio mtu mwingine, ni wewe, kwa sababu NRT ni viongozi kutoka kila conservancy ndio wameshikana na kutengeneza hiyo shirika ya NRT. Kwa hivyo langu ni kushukuru pia LAMP, wakati ilikuja ilimulika sana kuinua akina mama, na mara ya kwanza tulianzia na Leguruki pamoja na Ilngwesi ambayo walikuwa mama 15 15, walikuwa 30 kwa jumla. Mimi mwenyewe nilikuwa moja yao, Honorable Mheshimiwa wetu Eunice alikuwa mwingine pale na mwalimu Esther. Na Esther unasikia amesema yeye ni mlemavu. Si tumejua hakuna ulemavu? Ama iko? Hakuna ulemavu. Ulemavu hakuna. Ile kitu iko ni wewe mwenyewe kukubali. Ujitolee na kukubali kile imekufikia, amua utafanya na utaendelea kwa kila muda. Kwa hivyo nataka kushukuru pia wazee wetu ambayo wameweza kuashiria akina mama waweze kuchaguliwa na wafikishe mwisho ama tamati siku ya leo, na pia kuruhusu hao wengine wakuwe star leaders. Tuwapigia wazee makofi na Mheshimiwa Shehe, utafikishia wazee ukienda kwa kijiji, mwambie tunawashukuru sana. Hatukutarajia kitambo, hatukutarajia wamama waruhusiwe kutoka nje. Training ya kwanza 2019 kuna wamama tulitoa kutoka pale karibu Isiolo huko, anasema ni mara ya kwanza kuingia kwa gari. In fact tulikuwa na changamoto wakitapika, kutapika kwa sababu ya kuingia kwa gari, hawajaiona Nanyuki town. Tulianza kuisha hapo hivi na walifurahia sana sana. Kwa hivyo tupigie NRT makofi. Nawashukuru kwa sababu ya vile pia mumeweza kuexpose hawa akina mama, na ningeomba mara kwa mara wawe tunaweza kutembeza akina mama yetu. Wacha waende waone Coast, wacha waone Baringo wanafanya nini, wacha tuone Tanzania na Uganda. Nashukuru sana na ningeomba tuendelee hivyo. Mara kwa mara. Ninashukuru sana kwa sababu hata mimi niliweza kupanda ndege mara ya kwanza, sikuwa nimepanda ndege na nikaenda Rwanda, nikaweza kushirikiana huko. Siku ya kurudi nilisahau hata kurudi mpaka nikaachwa na ndege. Kwa sababu ile kukua nini overexcited, unafurahia zaidi mpaka hata nilisahau, lakini niliweza kurudi. Kwa hivyo ninawashukuru sana, ni mara ya kwanza na tulifurahia sana kukutana na wamama wa nje kila kona ya Afrika. Kwa hivyo nawashukuru sana. Langu ni kusema ya kwamba Wamama wale wako board pamoja na mimi ambayo wako hapa, mnaweza simama. Tuko watano kwa board ya Ilngwesi. Kwa hiyo mmoja tu ndiye amebaki, hajaweza kufika, ambaye alielekea mkutano ya grazing. Kwa hivyo nawashukuru kwa sababu ya hiyo, na tumeona ya kwamba mambo ya grazing ile ama mambo ya conservation ifaulu ni mpaka akina mama waletwe ndani, kwa sababu akina mama ndio wanaenda kukata kuni, akina mama ndio wanakata nyasi kujenga nyumba, akina mama ndio wanafanya mambo hiyo yote ambayo ya kuharibu mazingira. Kwa hivyo kwa sasa wakati wameingia ndani, niko na haki, wameanza kuwasha hiyo mambo. Wamejua kuna umuhimu ya kutunza miti, kuna muhimu nisikate nyasi, kwa sababu wanajua nyasi ikipotea hatutaweza hata, si mnajua kuna pesa nyingi huwa tunaletewa na mambo ya conservation. Hii mnaita pesa ya hewa, si iko? Na inaletwa na nini? Kutunza mazingira yetu. Na ndio tuliomba tusaidie akina mama wawashe kwenda kuni, tafadhalini. Na tukaweza kuletewa ambayo kitu inaitwa biogas. Kuna sample zililetwa ambayo ilikuwa 40 kwa conservancy yetu pale Ilngwesi, ambayo sasa inafanya kazi mzuri, na nafikiri wamama mpaka sasa wanadai wapi biogas ingine, kwa sababu siku hizi ni kuchukua ile taka ama ya ng'ombe wanaweka, alafu wanaakisha moto. Ule mama haendi tena kukata msitu. Kwa hivyo tungeomba kama inawezekana bado tuendeleze hiyo kwa conservancy zote. Pia ningeomba kama ni Okoa Jiko ndio ingesaidia kwingine mahali ambayo pengine watu hawataweza kuweka hiyo ng'ombe hapo. Ningeomba pia wasaidiwe akina mama kutoka kwingine na hiyo Okoa Jiko, na hizo vitu tukipata tutaweza kutunza mazingira yetu vizuri. Pia nilikuwa naomba kaunti yetu ya Laikipia hiyo mambo pia mtusupport tuweze kufanya conservation vizuri. Na pia ningeomba hiyo county government, wamama wanashona shanga zaidi, na NRT haitaweza peke yake kutafuta soko ya shanga. In fact, hata wao imefika mahali wanakwama. Kwa hivyo ningeomba county government yetu mtushike mkono kwa upande ya biashara ya shanga ya kina mama, tutafute soko ili wamama waweze kukua. Na kwa hiyo mambo yote tumeweza kufanya pia hiyo conservation, ninashukuru sana. Hao wamama hata usiku ukienda kwa boma wanashona shanga kabisa, hawalali. Kwa hivyo ninashukuru sana kwa sababu ninaona kuna taa wameweza kupata na wameweza kununua ili waweze kushona hiyo shanga usiku, na ni kwa sababu hiyo shanga ndio aweze kukula chakula ya kila siku, ndio aweze kusomesha mtoto. Na ukiwaona wamama wa sasa wako na afya mzuri kwa sababu ya hiyo mambo. Tuwapigie makofi. Na kwa hiyo pesa wameleta ndani ya conservancy, ndani ya area yetu, tumeweza kupatia watoto bursary, na kila mwaka pande ya Ilngwesi tumeweza kupatia hata watoto zaidi ya 600, 800,000 na 8,500. Hiyo ni kusema kila mwaka kila mtoto ya kila mama lazima asome na apate elimu. Ni ukweli akina mama? Kwa hivyo ningeomba pia tourism kwa pande ya kaunti, naomba mtutembelee conservancies tuone njia tunaweza shirikiana. Nashukuru sana, bila kuwasha nitakomesha, nimeongea sana. Pia nashukuru pande ya KWS, ninajua ukiona wamama wameng'ara namna hii ni kwa sababu wamekuwa sasa ni watu ambao wanaweza kutunza wanyama. Ujue tunakamua